Sitaki kumaanisha kwamba kuna timu ni dhaifu ama kuna timu ndogo ama kuna mechi nyepesi, lakini mara nyingi Young Africans anapokutana na timu dhaifu hivi huwa anaiadabisha kweli kweli. Tumeona kwenye kwa Vital'O kile ambacho kimetokea. Tutarajie mazingira namna ile ile ndio Young Africans atakwenda kuyafanya pia,
No, CBE sio timu dhaifu, hata kama Yanga ataifunga magoli mengi lakini itatokana na makosa ambayo atayafanya. Wala mimi siitemi kama ni timu dhaifu kama Vital'O. Yani
au kupenya tu mbele ya Sports Club Villa, tafsiri yake.
hapana, sio hivyo tu, ni kwa sababu pia nimeitazama vizuri nikajiridhisha. Yani unajua kutawala soka mbele ya timu kama St George, Bahil Kenema ambao zinawekeza vizuri zaidi, vinatumia pesa nyingi kwenye usajili na unatawala, unafanikiwa kutoa utaji mbele yao, lakini pia unakuwa na wachezaji bora unawatoa kwenye hizo timu, manake nao umejipanga. Na pia nimeitazama timu jinsi ambavyo inacheza. Ogopa sana timu ambayo imetengenezwa kwenye system moja na inafanya vizuri. Yaani hiyo ni timu ambayo sio kwamba imeundwa imechukuliwa chukuliwa tu yani watu wamesajili sajili tu wakachukua. Yaani watu walikaa wakaplani tufanye tuwe na timu ya aina gani, tusajili wachezaji wa aina gani, tutengeneze ili tutengeneze timu bora kwa kiasi gani. Walikaa wakatengeneza kama ambavyo Yanga walikaa wakatengeneza timu. Kuna kipindi Yanga hapa ilikuwa ina wachezaji ambao hata watu mashabiki wenyewe kwa hawaelewi. Yaani nani kasajili hao wachezaji? Kipindi kile cha kina Ipe, kina nani wanakuja. Mwisho siku walikaa wakakaa sasa wakaanza kufikiria namna ya kutengeneza timu. Wakaja wakabadili mpaka staili ya uchezaji, wakaja kuleta wachezaji, wakaleta mabenchi ya ufundi vizuri. Ndicho kitu pia ambacho CBE wamefanya. Na
Dimbani. Dimbani.